Naam, leo ikiwa ni siku ya Jumatano Januari 30 mwaka wa 2019, naitwa Nasa Kingu na nimerudi tena kukupa habari zote kubwa zimeandikwa katika magazeti mbalimbali hapa nchini Tanzania. Kama kawaida, tuanze na gazeti la Nipashe. Lina habari gani kwa ajili yako siku ya leo? Ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Nipashe lina habari kuhusiana na DC kumweka mtu ndani kwa saa 24 si haki. Kulingana na JPM siku ya jana amezungumza kuhusiana na swala hilo na limeandikwa kwa undani kabisa katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe. Taharuki mabomu yavunja mkutano wa naibu waziri ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili kule Njombe, kufuatia mauaji ya watoto karibia 9 kutokana na imani za kishirikina. Na jana nilikuwa nazungumza na wananchi wa eneo hilo ambao walitaharuki kwa kiwango kikubwa sana kutokana na kutaka wale ambao walifanya kitendo hicho kuchukuliwa hatua. Unaweza kusoma habari hiyo zaidi katika ukurasa wa pili. Mashtaka mapya 100 vigogo wa NIDA ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Mambo manne muswada wa sheria ya vyama ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa tatu. Vile vile katika gazeti hili la Nipashe kwa habari zaidi za kitaifa na kimataifa, biashara na michezo, kisha siku ya leo tarehe 30 mwezi wa Januari mwaka 2019 unajipatia gazeti lako la Nipashe. It's another brand new day, and of course I'm hoping that you're doing well so far. I'm back again to let you know what The Guardian has for you today. On the front page of The Guardian today, it has a story regarding House passes contested political parties bill. You can get more details about that particular story on the front page of The Guardian today. Cashew nuts purchasing, 4 top officials suspended. You can get more details about that particular story as well on the front page of The Guardian today. UN condemns killing of children in Njombe. That's a big story as well, happening here in Tanzania, and it's actually being condemned by United Nations. You can get more details about that particular story as well on the front page of The Guardian, continuing on page 2. Tanzania stable in global corruption index. That's good news there as well on the front page of The Guardian. Now for these and much more interesting stories, make sure today you get your own copy of The Guardian. My name is Nasa Kingu. Thank you very much for watching.